Wilaya ya Busega imeamua kuanzisha tamasha la utalii litakalohusisha kutangaza utamaduni wa makabila yanayopatikana kanda ya Ziwa kwa lengo la kuwafanya wananchi wa wilaya hiyo kunufaika na uwepo wa geti la kuingilia hifadhi ya taifa ya Serengeti liliopo eneo la Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu. Mkuu wa wilaya ya Busega Tano Mwera amesema wilaya imeamua kutumia fursa ya uwepo wa geti la Ndabaka litakalotumiwa na watalii kuingia hifadhi ya Serengeti kwa kuandaa tamasha lijulikanalo kama Lamadi Utalii Festival ambalo litakuwa likifanyika kila baada ya miezi 3 likihusisha maonyesho ya vitu vya kitamaduni ikiwemo ngoma za asili, vyakula vya asili, ususi, uchongaji, ufinyanzi, uchoraji na ujasiriamali kwa ujumla ili kuwavutia watalii wanaopita wilayani hapo kuelekea Serengeti.
Na ndio maana tumeanzisha hii Lamadi Utalii Festival kwa sababu kwanza tuliona tuko karibu na hilo geti la Ndabaka ambalo sisi hatufaidiki nalo, kama wananchi wa Lamadi hawafaidiki na hilo geti. Kwa hiyo tumeanzisha sasa activities hii ili wananchi wa Lamadi wafaidike na uwepo wa geti la Ndabaka, ili watalii wasio wanapita tu, wapite waache dola pale, wanunue kitu, wafanye kitu fulani, then ndio waingie wapi? Waingie ndani ya Serengeti.
Aidha, tamasha hilo pia limelenga kuhamasisha utalii wa ndani pamoja na kutafuta fursa ya masoko ya bidhaa za kitamaduni zinazotengenezwa na wakazi wa wilaya ya Busega, ambapo katika maonyesho hayo wananchi watapata fursa ya kufanya utalii ndani ya Ziwa Victoria kwa kutumia boti, utalii wa mitaa ya wilaya ya Busega kwa kutumia baiskeli pamoja na kutalii ndani ya hifadhi ya Serengeti kwa gharama nafuu.
Tutakuwa na wanasanaa ambao wanajishughulisha na mambo ya uchongaji, na wale ambao wanajishughulisha na mambo ya uchoraji wa sanaa mbalimbali kama za tingatinga. Pia kutakuwa na watu ambao wanasuka vitu mbalimbali, watu ambao wanafinyanga vyungu na vitu vya utamaduni ambavyo vimekaa kwa design ya utalii. Kwa sababu tunatangaza utamaduni na tunatangaza utalii wa kanda hii ya Ziwa, ambapo kabila ambalo litakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kushowcase, yani ya kuonyesha maonyesho, litakuwa kabila la Kisukuma na kabila la Kikurya, ambapo ndio makabila ambayo yanaonekana kwa upande huu ni makubwa, na tutakuwa na ngoma ya Kisukuma na tutakuwa na ngoma ya Kikurya. Kwa sababu tunaanza ndio mara ya kwanza, hatuna tozo wala hatuna ushuru wowote. Tunachotaka tu wajasiriamali waje kwanza waje kujifunza na wao wenyewe, waje kuonesha bidhaa zao, waje kujitangaza kwanza. Hakuna kiingilio wala hakuna ushuru wa aina yote ambao kwa sasa hivi tumeuweka.
Takribani washiriki 300 wanatarajia kuonesha bidhaa zao katika tamasha hilo litakalofunguliwa rasmi kwa mara ya kwanza Disemba 29 hadi tarehe 1 Januari mwaka 2020, huku naibu waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu akitarajiwa kuwa mgeni rasmi.